Mbaazi ni moja kati ya zao ambalo maeneo mengi tofauti tofauti watu wanalima, lakini watu wengi, asilimia kubwa watu wanalilima hili zao sio serious sana, na wanalilima hasa kwa matumizi madogo madogo, mfano mboga na matumizi ya kuuza hapa na pale, lakini sasa wakulima wengi wanalima kama zao la mboga, hasa ukienda maeneo ambapo hili zao linakubali na linafanya vizuri, maeneo ya Mtwara huko na mikoa karibu ya huko. Watu wengi wanalima hii, lakini wanalima kwa namna ya chini sana au namna ya kawaida sana, kwa sababu soko lake lilikuwa sio la uhakika, lakini pia hata bei yake sokoni ilikuwa ni ndogo sana. Zamani watu walikuwa wananunua kwa shilingi 800 na chini hapo. Kwa hiyo wakulima wengi walikuwa wakilima hii, lakini wakilima tu kwa matumizi yao ya mboga au matumizi ya nyumbani. Imekuwa ikifanyika kwa miaka mingi sana. Sasa habari njema ni kwamba sasa hivi wewe mkulima au mtu uliyekuwa unalima mbaazi au mtu ambaye unatafuta fursa katika kilimo, basi sasa hivi mbaazi ni ipo katika wakati sahihi wa wewe kuweza kulima. Hii ni kutokana na kwamba sasa hivi soko lake ni la uhakika, lakini pia sio uhakika tu, sasa hivi hata bei yake sokoni imekuwa juu. Zamani kama nilivyosema, watu walikuwa wananunua kwa 800 kwa shilingi kwa kilo na chini hapo, lakini sasa hivi bei yake sokoni sio chini ya shilingi 2000. Na sio kwamba mteja unamtafuta, ni kwamba serikali imefanya mikakati mizuri na imefanya utaratibu mzuri ambao inamwezesha mkulima yoyote yule ambaye amelima mbaazi kuweza kuwa na uhakika wa soko na kuweza kupata soko la bidhaa zake. Kwa hiyo kwa wewe mkulima ambaye ulikuwa unalima zao hili kimazoea au kwa kawaida, basi unaweza ukainvest muda wako, unaweza ukainvest nguvu zako, lakini pia unaweza ukainvest na ukafanya kilimo hiki kwa ukubwa. Kama nilivyosema kwamba sasa hivi soko ni uhakika, lakini tunafahamu kwamba saa nyingine fursa kwenye kilimo huwa zinakuja na zinapotea. Kwa hiyo cha msingi kama wewe unaweza kufanya, basi huu ndio wakati sahihi wa kuweza kufanya. Hata ukilima ekari 200, hata ukilima ekari 300, bado sasa hivi soko ni uhakika, na sio soko la uhakika, hata bei ya soko sasa hivi sokoni ni nzuri. Na nilivyosema kwamba sasa hivi bei ni nzuri, na kwa kilo moja wanunuzi wananunua hadi shilingi 2000 hadi 2100 na kuendelea. Kwa hiyo kwa mtu kama tuseme mtu ambaye umelima kwa shamba la ukubwa wa ekari moja, tunafahamu katika shamba la ukubwa wa ekari moja ukilima mbaazi na kistadi na ukafata ushauri na utaalamu wote, kwa ekari moja unatakiwa kuvuna kati ya tani 2 hadi 4 katikati hapo. Sasa kwa mfano tu mtu ukisema umelima katika ekari moja na umevuna tani moja, kwa haraka haraka na kwa kawaida tu tayari una shilingi milioni 2. Ni kilimo ambacho kina faida ukilinganisha na aina nyingi ya vilimo. Lakini pia kingine ni kwamba mbaazi ni zao ambalo halina usumbufu sana katika kuliandaa, katika kulilima au katika kulihudumia. Kwa hiyo inampa fursa mkulima yoyote yule kuwa na uhakika wa kuweza kupata mazao mengi, lakini pia kuweza kujipatia kipato kupitia zao hilo. Sasa ni hicho tu ambacho nilitaka nikuelezee kwa leo na nitaka nikujuze. Kwa hiyo kama wewe mtu labda unatamani kufanya hiki kilimo au unatamani kuona hii fursa, basi unaweza kutafuta, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kukusaidia katika kupatia maarifa, lakini pia katika kukupatia ujuzi wewe mkulima uweze kufanya kilimo chenye tija. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe, lakini pia mjulishe mwenzako ili uweze kujifunza vitu kadha wa kadha, lakini pia uweze kufahamu fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza katika kilimo na ufugaji.